Kuwa na mkojo. Kwani hicho ni kitu cha ajabu? Mimi sina mkojo na mimi ni mjamzito na yeye ni mjamzito.
Naomba pesa yangu.
Mama uko sawa.
Nikaomba wa kwake.
Mimi humu ndani mwaka wa karibuni wa 8 hakuna chochote.
Hakuna chochote kivipi?
Kumbe ndio umenizuga juzi hapa, kumbe una mjamzito, kumbe umekopi.
Mimi kweli ule mkojo ulikuwa na, lakini mimi na mimba yako ya ambayo
Wenyewe.
nakuja. Nani jamani? Mai, ngoja, angalia, ngoja angalia hali yako, hali mimi unajua wewe kuingia ndani sio issue.
Pisha niingie. Hali yangu imefanya nini?
Mimi nakuwazia wewe.
Ungejua hali yangu usingenifuata nyumbani.
Unajua mai, jua halikufai. Unapozurura na jua unatengeneza nini? Kuna ugonjwa ambao watoto wanapata akishazaliwa, kifafa, sijui degedege. Ni jua.
Hebu kelele bwana, unajifanya mjanja sana. Unajua unaishi kwenye ndoa yako kwa ajili yangu mimi. Mimi ni msaada wako, ni mimi nimebeba ndoa yako hivi. Nikifanya pwa imevunjika.
Mai, huyu mwanaume yuko ndani. Mimi nataka hivi tusogee.
Huko kwa ndani ndio pazuri pa kuongelea.
Wewe utakuja kuumia.
Twende huko bwana.
Mai, geti ili angalia utapata tetanus wewe. Njoo tusogee hapo pembeni.
Sitaki, sitaki.
Sasa tunagombana.
Naomba hela yangu.
Yaani mimi na Mai, si wewe mstaarabu kidogo.
Naomba hela yangu. Naomba hela yangu.
Mimi si nimekuomba. Sikiliza, huyu mimi anatoka. Akitoka hela ya matumizi atakayoniachia. Mimi nakupa hela yako shilingi ngapi kwani?
Wiki ngapi sasa?
Sasa mambo.
Atokaje? Yuko tu ndani kama nini utumbo. Shem.
Naye jamani, mai jamani. Shemu nini tena? Wewe mna undugu.
Naomba hela yangu. Takunasa makofi sasa hivi uive.
Mimi makofi tena jamani.
Naomba hela yangu.
Sikia.
Shem. Ah, kumbe unaogopa eh?
Wewe unaona Mai, sikia, mimi napokea majina haya.
Haya, nipe hela yangu.
Lakini bado mpaka baada ya wiki mbili nikipokea naweka na fine juu.
Naomba hela yangu. Sitaki kusikia chochote. Wiki ya pili sasa hivi. Yaani umenifanya sijui hata nisemeje.
Sasa sikia nikwambie kitu kimoja. Ninakubembeleza sana, ongea kwa upole na unisikii. Haya sasa amua unachotaka, sina hela.
Ah, naamua kumwambia mmeo kila kitu.
Wewe
Nipishe bwana. Sogea.
Jamani, majirani nitakuja kuonekana mimi ndo na fujo.
Sogea bwana.
Alafu ni kwangu hapa. Mai, mbona wewe sio mstaarabu?
Si umesema nifanye chochote?
Sitapo.
Si umesema nifanye chochote? Shem! Ndo ninamuita sasa mmeo, nimwambie.
Ole wako.
Nikuzalilishe leo na ndoa yako ife.
Wewe ole. Wewe acha kubonga geti ili.
Nani, karibu karibu.
Haya.
Nani unamwoga kwa
So wewe tunaongea tu.
Ni wewe Shem, toka nje. Si umesema nifanye chochote?
nini?
Naomba njoo huku kuna kesi.
Wewe si ulikuwa unatoka?
Karibu nini?
Wewe utaniumiza bwana, sogea.
Unatoka? Wewe nenda, huyu si unajua
Nini?
Shem, sikia nikuambie.
ile ya
Shida ni nini?
mwambie, si unaona hali yake amepata ile.
Unajua huyu mkeo, hebu toka hapa.
Alafu mama nani, mimi napokuwa nauliza kitu, so unaanza kunizuia zuia mbele ya mgeni.
Nimepata nini?
Sikuzuii nakwambia. Si unaelewa kwamba ukiwa mjamzito kuna kuwaga na hali ya kupata kama kichaa, kama
Wewe hebu sogea, kuna hali ya nini? Ona Shem, sikia nikwambie huyu mke wako huyu.
Kichaa?
Sasa unamwona yuko sawa?
Wewe nyamaza, unajua mimi hii ndoa ndo nimeibeba hapa. Na leo ndo naivunja. Leo ndo naivunja hii ndoa. Hamna ndoa tena hapa.
Ana kichaa.
Unaona alivyo? Ni
Sikia nikwambie, mimi sina
Mama,
wewe mume wangu sikia nikwambia baby wewe nenda.
kichaa.
basi ngoja tumsaidie. Kama ana kichaa tunamsaidia na wewe.
Mimi nasema wewe ni si mambo ya
Wewe mtu ana kichaa badala ya kusema tumsaidie.
Wewe mimi sina kichaa.
Eh?
kike, mambo ya kike wewe si uende. Umeng'arisha kiatu uje usuluhishe
Umesema
Wewe nyamaza.
kesi za wanawake kweli?
subiri basi. Subiri, usinifanye mimi ni mbea mbea. Maana umeshaanza mambo yako yale. Wewe ni mwana, wewe sio wanawake nishakukataza. Mimi nikiwa naongea unakaa kimya. Fuata amri, mamlaka.
Sawa.
Iliyofungishwa ndoa hapa ni mamlaka. Dada, una shida gani?
Kwanza mkeo hana adabu. Huyu mke wako, embu, huyu mke wako alikuja nyumbani kwangu. Akaniambia kwamba nimtunzie ndoa yake, niibebe, ndoa yake isivunjike. Wewe unataka mtoto. Akaniomba nimpe mkojo wangu. Akanunua kipimo, nikampa mkojo wangu akapima. Akaniambia hivi atanipa hela 500,000 mpaka sasa hivi. Na kwanza nini?
Alikuwa anatuona nanunua nilikuwa
Naombeni hela yangu.
Unachomkonyeza ni nini?
Hamnipi hela, naomba mkojo wangu uliokufa upime.
nachora mpaka ukutani.
Dada, subiri, twende kwa slow but sure. Twende kwa slow but sure. Alikufuata wewe akakuomba nini?
Mkojo wangu.
Mkojo, choo ndogo.
Ndio.
Ukaenda ikapimwa.
Ndio.
Ikaonekana, yaani ukampa huyu, ukampa huyu.
Mjamzito. Ndio, ndio.
Akapima. Aha.
Sasa mimi sikuwa na mkojo. Kwani hicho ni kitu cha ajabu? Mimi sina mkojo na mimi ni mjamzito na yeye ni mjamzito.
Naomba pesa yangu.
Mama uko sawa.
Nikaomba wa kwake.
Mimi humu ndani mwaka wa karibuni wa 8 hakuna chochote.
Hakuna chochote kivipi?
Kumbe ndio umenizuga juzi hapa, kumbe una mjamzito, kumbe umekopi.
Mimi kweli ule mkojo ulikuwa na, lakini mimi na mimba yako ambayo ni ya kwangu mimi na wewe. Sema sasa yenyewe bado mnafiki.
Bado nini?
Wewe unakwepoka sisi tukiwa wawili.
Ah, ngoja. Subiri, subiri. No, don't panic.
Oh, I'm not panic.
Give me nini sound tusikie unasemaje?
Okay. So, yani sio kwamba kweli labda ni kwamba sina mimba. Kweli mimi nina mimba lakini sio kama ya huyu. Yani ndio hiyo.
Ni mimba ambayo imekopi.
Dada wewe uko sawa, uko sawa kabisa. Tatizo nimeshaona liko huku. Ndio maana ile siku tulivyoenda kupima, ulivyonipa ile choo ndogo nikaitazama. Mbona ina karufu ka ubeberu ubeberu?
Haya sasa.
Unaona bana? Ndio nikaanza kushituka hapo.
Mama.
Alafu nikaangalia vizuri kama nikaona UTI kama ka UTI fulani.
Komi na UTI.
Na ubeberu, ameanza na beberu afu UTI.
Yaani mkojo ulikuwa sio wa kwako, kwani wa huyu. Si ndio maana yake? Si kweli?
Wewe kwa hiyo kwenye ile chupa wewe ulikuwa unaona kabisa kwamba huyu mtoto ni mrefu tofauti na wewe, si ndio?
Alafu mbaya zaidi nilivyoangalia nikaona hata yule mtoto atakuwa ni mrefu. Mimi nikaona mbona hata rangi tofauti. Lakini hapo hapo ukienda kuchukua choo ndogo kupeleka kupimwa lazima inakuwa inakaa joto joto. Sasa kwa baridi.
Pale tulipopima kulikuwa na choo. Si nimeenda kuomba choo nyumba sijui ya tatu.
Mama wewe ni mgongo, huna mjamzito. Mama wewe si mama wewe si nani una
Jamani, mimi nimefuata hela yangu. Amnipi hela nilichowapa mnipe.
Sikiliza.
Nilichokupa unipe kama mnipi hela yangu.
Tuna change kota hapa. Sikiliza mama, mimi niko tayari kulea kwa sababu tayari umeshanionyesha nini?
Unasema? Unasemaje wewe?
Utanifanya nini?
Unasemaje?
Angoja jaribu.
Unasemaje?
Unasemaje?
Unataka kufanya nini?
Angoja unasema, ngoja unasema, subiri.
Unataka kufanya nini? Ha!
Hey.
Embu kwanza.
Hebu umeshasogeleana vya kutosha.
Mama.
Haya, ongea ukiwa huko huko nyuma.
Jamani. Sasa mimi takara mtu.
Huko huko ongelea huko.
Kwani mama unadai shilingi ngapi?
500,000.
Eh?
500,000.
Ngapi?
500,000 hujanisikia au?
Ya 500,000 kwa choo ndogo.
Hapo.
Unashangaa hiyo 500,000, kuna watu wengine wanatoa milioni 1, milioni 5 hadi 10.
Makubwa.
Watu wanatoa hadi viwanja, unashangaa. Shangaa 500,000.
Hebu fanya hivi ili tulimalize hili.
Biashara.
Bei ya mwisho. Tuongee tu bei ya mwisho ya choo ndogo ni ngapi?
Yaani bei ya mwisho hapo nitatoa tu 50,000, 450,000.
Fanya hivi. Chukua 50,000.
Tumalizane.
Sichukue 50,000.
Chukua 50,000.
50,000 hiyo vipi?
Sasa uone kama kuna kausabani kuliko hiyo unapelekaga wewe mwenyewe unapeleka tu una nani sehemu una bure tu.
Sikufanya biashara na wewe. Nimefanya biashara na wewe, naomba hela yangu.
Sisi ni mwili mmoja, ananiongelea.
Mwili mmoja kwenye hela mama. Iko hivi, sikiliza, mtapatana wenyewe mkikubaliana, mama paka uwe na amani ndio mtanishirikisha mimi na zangu kazini. Mimi hayo kesi yenu siingilii. Wewe si mjanja? Haya, pambana sasa. Pambana.
We, ngoja Mobimba, sikia.
Nini?
Mpe hiyo 50,000 kwanza.
50,000 ya wapi?
Kama advance.
Wewe sio paka 50,000.
Hey! We, nimeona una mambo utamzungukia.
Nini?
Sasa baki hapo.